DiamondPlatnumz amefikishwa mahakamani kwa mashtaka kadhaa, na hii ni habari ambayo Mwananchi ameweza kuiandika, ambapo ameandika kwamba mwanamuziki Nasibu Abdul DiamondPlatnumz amepelekwa mahakamani kwa tuhuma za uharibifu wa mali za ndani ya nyumba aliyokuwa amepanga kwa ajili ya studio maeneo ya Sinza Kijitonyama kabla ya kuhamia Mbezi jijini Dar es Salaam, huku akidaiwa kodi ya mwaka mmoja. Mali hizo zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 337 kwa mujibu wa wasanifu majengo waliofanya uchunguzi wa vitu vilivyoharibiwa vya Maulid Wandwi ambazo Diamond anatakiwa kulipa. Diamond amepelekwa mahakama ya ardhi Mwananyamala Dar es Salaam leo Jumatatu na mmiliki wa nyumba hiyo Maulid Wandwi, ambapo msanii huyo hakutokea mahakamani, huku wakili wake Gerard Hamis alitoa taarifa kwamba mteja wake yupo nje ya nchi, hivyo kutokana na ugonjwa wa corona atarudi nchini baada ya wiki tatu. Aidha, wakili huyo wa Diamond alieleza mahakama kuwa kutokana na muda kwenda amefanya mawasiliano na meneja wake Babu Tale na kwamba watalifanyia kazi swala hilo ili kuweka mambo sawa. Kwa upande wa mawakili wa Wandwi, Felix Buruda ameieleza mahakama kuwa wakili wa mlalamikaji Diamond maelezo yake ni mbinu ya kupoteza muda, wangeweza kuwasiliana naye kwa njia ya barua pepe ili waweke mambo sawa. Wakili wa Diamond, kutokana na kuendelea kuieleza mahakama kuhusu kesi hiyo, alikuwa anaeleza vitu tofauti na alichoandika kwenye maelezo ya utetezi wa mlalamikaji, hadi kufikia hakimu Laurent Wambili ambaye alikuwa mwendesha mashtaka kutoa saa 2 pande zote mbili zijadiliane ili mahakama iweze kuendesha kesi kwa urahisi. Lakini wakili wa Diamond aliomba wapewe muda wa siku moja, kwani muda huo wa saa anahitajika kwenda kwenye kesi nyingine ya mahakama ya Kisutu, ambapo hakimu Wambili ameahirisha kesi hiyo hadi Jumatano ya Machi 18. Kesi ya kwanza ilisomwa Septemba 19 mwaka 2019, ikaja kusomwa tena Septemba 24 mwaka 2019, lakini ikaja kusomwa tena Oktoba 24 mwaka 2019 na ikaja kusomwa tena Novemba 18 mwaka jana kwa maana ya 2019. Lakini kesi hiyo ikaja kusomwa tena tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka huu 2020, ikasomwa tena Februari kwa maana ya mwezi wa pili mwaka huu 2020, na mara ya mwisho kesi hii imesomwa tarehe 16 mwezi wa tatu mwaka huu 2020. Yote haya yameelezwa na wakili Wandwi ambaye ndiye anaendesha kesi hii. So kesi hii itaendelea tena tarehe 18 mwezi wa tatu mwaka huu 2020. Of course itakuwa ni siku ya Jumatano. Na kama ulivyosikia, kikubwa ambacho Diamond anashtakiwa hapa ni uharibifu wa vitu vya nyumba ambayo alikuwa ameipanga kipindi kile kabla ya kuhamia Mbezi. Unafahamu alikuwa na studio Sinza, na kipindi kile shughuli zote zilikuwa zinafanyika pale. So inaonekana kuna uharibifu ambao ulifanyika na wataalamu wa majengo wamekuja kufanya mahesabu ya vitu vilivyoharibiwa. Wamepata kwamba vina gharama ya shilingi milioni 337. So ni vitu ambavyo Diamond inatakiwa vilipe. Kwa hiyo kesi ya msingi ni kwamba anashtakiwa kwa kufanya uharibifu wa vitu vya ndani vyenye thamani ya shilingi milioni 337. Na kwa mujibu wa Mwananchi, kesi hii imeanza tangu mwaka jana. So acha tuone maamuzi ya mahakama, kwa sababu haya ni mashtaka. Kama Diamond atakutwa na hatia, basi atakuwa anapaswa kulipa hicho kiasi cha pesa ili kufidia uharibifu wa mali ambazo zimeharibiwa kwenye nyumba aliyokuwa amepanga huko Sinza. Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.